Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika hatujafika? Kitale tuko hatuko? Nataka nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukuje hapa siku ya leo kama viongozi wote walinda mwananchi. Siku ya leo tuna jambo chache. Tunataka wananchi wote wa Western waungane na Wakenya wengine. Hii nchi itajengwa tu kama tumetoa ukabila. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Tunajua shida ya Mjaluo ndiyo shida ya Mluya. Najua shida ya Mkikuyu ndiyo shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkamba ndiyo shida ni ya Mkisii. Na tunajua ya kwamba hapa nchini Kenya mtoto ambaye ni wa Mluya akifukuzwa shule ama karo ya shule ikienda juu, inaendea juu mtoto wa kutoka Western. Vile vile karo ya shule inaendea juu kwa mtoto ambaye anatoka Central, mtoto ambaye anatoka Nairobi, mtoto ambaye anatoka Rift Valley, mtoto ambaye anatoka Nyanza. Kwa hivyo hii nchi, shida ya Mjaluo ndiyo shida ya Mkikuyu, na shida ya kwanza ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya maisha iko wapi? Shida ya pili ya Mkenya ni corruption. Ile pesa ambayo inafaa ilete mabadiliko na maendeleo, hiyo pesa inatumika vibaya, hiyo pesa inaibwa. Mtakubali hamtakubali? Mtakubali hamtakubali? Shida ya tatu ya Mkenya ni ukosefu wa kazi. Hawa vijana ambao wako hapa, mliambiwa ya kwamba mtapewa kazi. Mko na kazi? Wewe uko na kazi hapo? Pale nyuma uko na kazi? Na pale kando uko na kazi? Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kila mwaka tutakuwa na 1 million jobs. Lakini siku ya leo kazi muhimu ambayo serikali inapatia vijana yetu ni kazi ya kuajiri vijana kama goons. Kijana anapewa 500, kijana anapewa 1000 ili anyonge kijana mwenzake, ili auwe kijana mwenzake. Mtakubaliana na hayo? Jambo nyingine, hapa Kitale, hapa Trans Nzoia, tunajua hii county kama the bread basket ya nchi ya Kenya. Hii Kitale kuna mahindi. Mahindi ya Kitale, mahindi ya Trans Nzoia imetosha kulisha Wakenya nzima hapa nchini. Lakini ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na fertilizer ni mchanga. Ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na wanapewa acid. Ukiona hiyo fertilizer imechoma mahindi kwenye mashamba. Nilipokuwa nikikuja hapa nikaona mahindi saizi imekauka. Vijana ria, mtakubaliana na hayo? Kwa hivyo tunasema hii nchi imejengwa na jasho la wakulima, lakini ukulima imeharibiwa. Hii nchi imejengwa na jasho la vijana, lakini vijana hawana ajira. Hii nchi imejengwa na jasho la wazee wetu, wafanyikazi, wafanyibiashara, lakini nchi imeharibika. Kwa hivyo tunasema 2027, kijana yote ambaye ako hapa, mama yote ambaye ako hapa, mzee yeyote ambaye ako hapa na ambaye ananisikiza, chukueni kura, mpige kura 2027, kisha usingoje kura ihesabiwe. Tutaenda State House tukingoja kura kikihesabiwa huko ndani. Jambo la mwisho, huyu kijana wetu Sifuna, huyu kijana wetu tutashika yeye, tutaenda na yeye mwendo, kwa sababu huyu Sifuna ni moja wetu. Na nyinyi mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani?
Pale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, Babu Owino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni, bila Babu ni pale nyuma, bila Babu ni hapa mbele, bila Babu ni, na baada ya baba ni, na hata bila sababu ni. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Ebu patia gavana Babu Owino, mupatie support, mupatie support, mupatie support ya Babu Owino. Sasa tunataka kuwaletea gavana Wycliffe Wafula Wangamati, kiboko ya Moses Wetangula kule Bungoma.